Kwanza ya maajabu ni staili. Staili ya kwanza ya maajabu ni hii. Staili ya kwanza ya maajabu, yaani ukifanya mapenzi hii staili ni staili ya maajabu hii. Hii staili ya kwanza ni staili ya maajabu. Yaani mwanaume anakaa hivi, alafu mwanamke anavuta uume wake, uume mwanaume anaupeleka kwa mbele, alafu ndio anaanza kujipampia. Hii ndio staili ya kwanza ya maajabu unapokuwa unafanya mapenzi. Yaani kama unataka kufanya staili ya kwanza ya maajabu, fanya hii. Ndio staili ya kwanza ya maajabu. Pia staili ya pili ya maajabu ni hapa. Mwanamke unakuwa umesimama hivi, umechuchumaa, alafu unafanya hivi, unaweka mguu hapa kwenye kichwa, alafu mwanaume anaanza kupampu taratibu. Ni staili ya maajabu. Pia staili nyingine ya maajabu ni kusimama hivi, alafu unashika masikio. Ni staili ya maajabu hii, staili ya tatu. Hakikisha unapofanya mapenzi ni staili hizi, ni staili za maajabu. Mwanamke anakuwa ameshika masikio, yeah? Ni staili ya maajabu ya tatu. Pia staili nyingine ya maajabu ni staili ya yani unakaa kwenye kiti kidogo we mwanamke, alafu unalalia kiti, alafu unashika mguu unaupeleka hapa hivi. Hiyo ndio staili ya nne ya maajabu. Mwanaume anapokuwa na pampu unakuwa unasisimka zaidi, na pia mwanaume anakuwa anapata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuzifahamu hizo staili ili uweze kupata raha zaidi, na pia hizi ndizo staili za maajabu kabisa. Kumbuka staili ya kwanza ya maajabu ni hii staili mwanaume anakuwa amekaa hivi hivi, alafu ananyanyua miguu hivi, alafu wewe ndio unashika uume wa mwanaume unajiweka kwenye uchi wako mwanamke. Pia staili nyingine ni hii hapa, mwanamke anakuwa amekaa hivi, alafu anashika mguu anaweka kwenye mguu, kwenye kichwa. Hiyo ni staili ya pili ya maajabu. Staili ya tatu ya maajabu ni kuinama hivi we mwanamke, alafu unashika masikio. Mwanaume anaanza kupampu. Ni staili fulani ya maajabu nzuri sana. Pia staili ya mwisho kabisa ya kuweza kupata raha zaidi ni kuinua mguu hivi juu kwa, alafu unakuwa umejishika, yani unainua hivi mguu alafu unakuwa umejishika sikio. Kwa hiyo hizo ndizo staili za maajabu. Nafikiri umeweza kuzifahamu hizo staili za maajabu. Kwa hiyo kama unataka kufanya staili za maajabu, fanya hizi staili ambazo nimekuelekeza ili uweze mwanamke aweze kupata raha zaidi na pia wewe mwanaume aweze kupata raha zaidi pale unapokuwa unafanya mapenzi. Fahamike kuwa hizi ndizo staili za maajabu ambazo ukizifanya lazima mwanamke aweze kupata raha zaidi. Na pia staili nyingine ya mwisho kabisa ya maajabu, hakikisha mwanamke anakuwa amesimama kwa kuinama hivi, alafu anashika mguu anaweka hapa. Kwa hiyo ni staili moja ya maajabu, mwanamke atapata raha zaidi kwa sababu uume wote utakuwa unaingia. Hata kama unakibamia, mwanamke atasikia uume au na mashine kubwa. Kwa hizo hizo ndizo staili za maajabu ambazo ukizifanya kwa mwanamke au mwanamke akizifanya kwa mwanaume, mwanaume anapata hisia zaidi na pia anapata raha zaidi, na pia inakuwa rahisi zaidi mwanamke kuwahi kufika kileleni. Kwa hizo ndizo staili za maajabu ambazo nakusogezea wewe mtazamaji, lakini hakikisha kama huja subscribe katika channel yetu ya Daima Kiganjani, bofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe mmoja wa washirika katika channel yetu ya Daima Kiganjani, tuweze kujifunza staili mbalimbali za mapenzi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyango.